Yuda Esma Platnumz limemkuta la kumkuta ama limempata la kumpata. Waswahili wenyewe wanasema mwana kulifind mwana kuligeti, ama mwana kulitafuta mwana kulipata. Na huenda huko alipo Esma anajuta ni kwa nini amefanya kitu hiko ambacho kimesababisha watu wakumbuke yale mambo na kujikuta wakitoa mapovu mazito na kumsema huyu Esma Platnumz. Huenda anajuta na kusema ni kwa nini nimefanya hiki kitu, licha ya kwamba kuna waliomsema Esma Platnumz, lakini wapo ambao wamefurahishwa na picha ambayo imepostiwa. Sio wamefurahishwa na Esma, ila tu wamependa namna ya kile kitu, wamependa kile kitu kilichopostiwa. Anyway, hapa namzungumzia Esma Platnumz kuambulia povu zito mara tu baada ya kushare picha ya mtoto wa Tanasha ambaye ni Naseeb Junior. Nakumbuka siku ya jana Tanasha Donna kupitia kwenye Instagram page yake na page ya mtoto wake aliweza kushare picha mpya za mtoto wake huyo Tom Kaka Naseeb Junior, ambaye pia naye ana kismati chake cha kupendwa kwenye familia hii ya Diamond Platnumz. Ukiachana na wale watoto wa South Africa, mwingine anayependwa ni huyu hapa. Sasa jambo hilo limekwaza sana mashabiki na kumwambia nyinyi mbona wanafiki, mbona mna roho mbaya ambayo mnaidhihirisha wazi kabisa. Ina maana birthday ya Dylan nyinyi hamkuwepo, hamkuwa na mabando, hamkuwepo nchini sawa, lakini mitandao sipo. Kwa nini msingeweza kumposti? Leo hii mmetoka tena kwa Zari huko, mnakuja huku, ni kama tena mmesahau yale yote mlikuwa mnafanya kwa Zari, mmekuja kwa Tanasha Donna kumuumiza tena Zari, kwa sababu unafahamu Zari huwa anachukia au wengine wakipewa kipaumbele. Kwa ni kama wanaona ni kama familia fulani hivi ya kinafiki kwamba inakuwaje Esma Platnumz unamposti huyo alafu yule kule mmeacha kumposti, ni kwa nini? Yaani ni kwa nini kitu kama hiyo kinafanyika? Of course ni jambo ambalo kweli kila mmoja analizungumzia kwa ubaya. Hakuna hata mmoja ambaye amependezwa na kitendo hichi walichokifanya familia hii ya Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto. Japokuwa si mara ya kwanza kufanya hivi, lakini nakumbuka mwaka jana Diamond Platnumz aliweza kumposti kwenye Insta story yake, watu wakasema jamani, kwa umeamua kumweka kwenye Insta story ambayo ina disappear after 24 hours, ni kwa nini usingemweka kwenye feed? Yani akae hapo watu wa comment wafurahishwe na hilo jambo. Lakini tukamwona na kitu kama Esma Platnumz aliweza kumposti hivi, lakini Mama Dangote na wengine wengi walikaa kimya. And this year tena imekuwa ni kubwa kuliko, wamekusanyana wote, wamekwea pipa na kwenda kule South Africa, ukizingatia ni juma hilo hilo ambalo kulikuwa kuna birthday ya Dylan. Watu wakasema wote ni watoto wa baba mmoja na birthday zao zimeendana, na hakuna kitu kikubwa cha kufurahia kama kwenye familia kama uwapate watoto ambao wamezaliwa mwezi mmoja, hata tu tarehe za kufanana, hata kama miaka ikiwa tofauti au tarehe za kufatana fatana, ni jambo ambalo wazazi wanalipenda sana kwa sababu inarahisisha mambo. Pia birthday mnakuwa mnafanya kwa pamoja. Sasa ni kwa nini ninyi mfanye kitu hiko? Kwa hapa mashabiki ni kama walisahau hivi, walisahau maana story hii iliwaka kama wiki mbili zilizopita kwenye birthday yake Tiffah. Lakini mara tu baada ya huyu Esma Platnumz kumposti mtoto wa Tanasha Naseeb Junior, ndipo watu wakakumbuka na kuanza kumvamia kwa maneno ya kashfa na kumuita kwamba yeye ni mnafiki Esma. Esma aliweza kushare hiyo posti then akaandika pacha yake nani huyu, akamtagi Nasibu. Yani ameweza kushare hizo picha za mtoto wa Tanasha za Nasibu, then akaandika pacha yake nani huyu. Kwenye comment wengi sana walicomment wakasema ni pacha yake Simba, yani pacha wa Diamond. Wengine wamesema huyu anafanana zaidi na babake mkubwa yule Ricardo Momo, wanamuita Ricardo Momo, ni naye pia amefanana na Diamond. Ricardo amefanana na Diamond, lakini pia hata huyu amefanana naye. Watu wanasema ni sawa, huyu amefanana na Diamond, lakini zaidi amefanana na yule baba yake mkubwa Ricardo. Wengine wamecomment huku wamesema amefanana na mama yake macho na issue nyingine kama hizo, huku Wema Sepetu na yeye hakuwa mbali akicomment na yeye Wema Sepetu. Sasa nimeshtuka kuona comment ya Wema Sepetu kumuhusu huyu mtoto, kumbe naye ana neno. Lakini mbona watoto wa kule South Africa hajawahi ku appreciate ama kucomment kwenye posti zinazowahusu, ama ndo anamuogopa Zari? Maana unajua Wema Sepetu na Zari kuna vitu fulani hivi walifanyiana fanyiana. Yes, yani ni kwamba si vitu vizuri. Zari pia alikwazwa na Wema Sepetu, na kuna wengine wanasema mpaka leo hii kwamba sababu ya Zari kuachana na Diamond wala sio Tanasha, I mean wala sio Hamisa, bali ni Wema Sepetu. Lakini hapa kwenye posti ya Tanasha, Wema Sepetu amekuja kuweka comment yake na kusema kashununu mno, yani ni kaenshamu mno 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 mno. Wengine huku sasa wakaja wakacomment. Unaona, Huyu hapa alicomment akasema, naona inakuwa fashion ukizaa mtoto wa kiume unaanza kumsuka. Jamani, hii dunia isituhadae, kesho kwa Mungu tutaulizwa. Na ili ni kweli, unafahamu kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambaye amebaki sasa hivi anasukwa ni huyu tu Tanasha. Wale wengine walipigwa vita kweli kweli, mashabiki walimzomea Zari wakamwambia huyu mtoto embo, kwa sababu hata Nila ni yule mtoto wa Zari alikuwaga anasukwa yule. Yes, baadaye akaja akamnyoa, sasa hivi anakata kawaida tu, na ndio maana anazidi kuwa kuonekana handsome. Lakini pia hata mtoto Hamisa Mobetto Dylan naye alikuwaga anasukwa huyo, lakini sasa hivi amemkata tu kawaida. Amebaki tu huyu mtoto wa Tanasha, naye huyu amekuja na lake na kusema kwamba hapana, fashion yani imekuwa sasa ni fashion, ukizaa tu mtoto wa kiume unaanza kwa kumsuka. Ni jambo ambalo wengi sana wamelichukia. Wengi sana walicomment, lakini sasa point iko hapa. Huyu hapa alicomment akasema, mna upendeleo sana hiyo familia yenu. Mbona mtoto wa Hamisa Mobetto hamumposti chochote? Hamkumposti yani kwa chochote? Kwa upande wake wanasema mna upendeleo. Kwa nini mtoto wa Hamisa Mobetto hata kama imepita muda, kwa nini siku na ile jamani, mtu umechelewesha wishes unaandika pale happy belated birthday mtoto, bana ni shangazi yako yule anakuita auntie. Kwa nini basi usishow love hata kama wengine wote wamenyamaza? Ndio maana wengine wanasema hebu nyie msiumize vichwa vyetu, tuambieni, tukae tunaujua ukweli kwamba yule mtoto sio wenu. Yaani mmemkataa, ma DNA hazisomi kabisa, ili tujue kabisa Hamisa tutafutie baba mzazi wa yule mtoto, tusidili na nyie. Kwa sababu sasa hivi unaona kabisa hadi Hamisa alikasirika, akaamua kabisa kubadilisha bio pale na mambo mengine kama haya. Na maskini ya Mungu hakufanyiwa party yule mtoto. Yes, iliweza tu kwenda hivyo hivyo. Lakini huenda ile safari ambayo alienda kule wapi? Mbugani, Hamisa Mobetto na familia yake huenda waliunganisha huko na party ya Dylan, na ndio maana siku ile ya birthday alimuishi tu akatulia, wala hakufanya party wala nini. Huyu kwa mwingine alicomment akasema, yaani huyu anyway, mwingine alicomment hapa akasema, unafiki tu umewajaa familia nzima, mlaaniwe mbwa nyie, mna ubaguzi wa njenje, fiu laana sumaka. Yani amecomment kwa hasira na jazba kubwa sana, amewaita hadi mambwa bana, amewambia ni unafiki umewajaa familia nzima, yani familia nzima mmejawa na unafiki na mlaaniwe mbwa nyie. Jamani, hii laana ikiwapata sijui itakuwaje. Watu wamekasirika kweli kweli. Huyo mwingine akasema, ila hii familia Mama Dangote anaipenda, kwani hambagui watoto wenu? Mungu awabariki, mnawapa upendo wote kwa haki. Jamani, huyu naye amekuja tu hapa ili mradi tu yani kuzungumza lake, unafahamu, kwa sababu hao wanatafsiriwa kwamba ni watu ambao wanabagua, alafu huyu akaja akasema kwamba eti hambagui. Umeona wengi wamecomment huku, yani wengi wamecomment. Huyu hapa anasema kwamba mtoto amefanana macho Tanasha ila sura ni Ricardo Momo. Ehe, Ricardo yule. Na mambo mengine kama hayo. Mwingine alicomment hapa akasema birthday ya Dylan hujaiona, yani unajifanya kumposti huyo Nasibu kwenye hizo picha zake mpya zilizopostiwa jana tu. Wewe birthday ya yule shangazi yako mwingine, anti yako Dylan, mtoto wa Hamisa haujaiona, unajifanya kuvunga. Bana. Huyu mwingine akamwambia umesharudi unataka kumkera Zari. Yaani kwamba umesharudi unataka kuendelea kumkera Zari, yani unataka kuanza sasa kumkera Zari. Kule mnaonekana mna mapenzi na yeye, huku mnakuja mnaanza sasa kumuumiza na vitu vingine kama hivyo. Kwa wengi wamecomment hapo wanasema familia ni ya kinafiki hii na ubaguzi. Mbona mtoto wa Hamisa apostiwi na hii familia? Yani kwamba familia ni ya kinafiki na ubaguzi kwa sababu mtoto wa Hamisa mbona yeye apostiwi na hii familia? Huyu anasema Esma Platnumz, kwa hiyo Dylan sio mtoto wenu, mbona yeye mnamtenga kwenye familia? Yeye mtu amposti picha zake, yani yeye tu hamposti picha zake hata siku ya kuzaliwa jamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi sana kimeumiza, hasa walipoona Amini huyu Esma amemposti mtoto wa Tanasha. Wakati wa Hamisa walimlia bati. Huyu anasema mbona mtoto wa Hamisa huwa amemposti jamani? Yani kwa nini? Huyu anasema yani unataka umkere Hamisa, wewe ni mwanamke na una watoto wa kike, utayaona. Ninakokijua Hamisa haumuwezi.
Alishazoea na wala hamumsumbui. Kondo hivyo akaja mpaka comment hivi, yani kwamba alichokifanya hiko nataka tu amkere Hamisa Mobetto, na Hamisa ameshazoea wala asumbuki, na ndio maana hata baada ya hayo yote ameendelea tu kuwa na maisha yake, wala hakuna chochote ambacho kinampatia shida, japokuwa inaumiza. Kwa kitendo cha yeye Esma Platnumz kumposti mtoto wa Tanasha wakati yule mtoto wa Hamisa Mobetto alimkaushia, ni kitu ambacho wengi sana hawajakipokea vizuri na kujikuta wakishusha laana, wakimuita mbwa, wakiwaita wanafiki na vitu vingine kama hivyo. Je, kwako hili umelionaje? Achilia komenti yako hapo kwenye upande wa komenti. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kutana notification bell. Mary Joseph.